Ni siku njema, natamani utusikie. Ni siku njema, tunatamani upate kulisikia neno la Bwana. Leo tunaenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 10.
Amina.
Tunaanzia ule mstari wa 6, tutaruka tutasoma wa 9 mpaka wa 11. Mtumishi wa Mungu atasoma, alafu nitakuletea ufunuo kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Karibu mtumishi wa Bwana.
Mahali hapo neno la Bwana linasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mstari wa 9, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, na nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho wa Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Samueli anamwambia Sauli aliyekuwa akitafuta punda, anamwambia Sauli, tazama umetoka hapa. Na wakati huo Samueli alikuwa amemtia mafuta Sauli, na Biblia inasema alipomtia mafuta Sauli, tazama, akasema utakapogeuka tu roho ya Bwana itakujilia na utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Mwingine.
Nisikilize ndugu msikilizaji, anasema utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na leo nazungumza kitu kugeuzwa. Ninajua wewe mpaka unafanya tabia mbaya bado haujageuzwa, na huyu Sauli alikuwa hajageuzwa bado, lakini Samueli anamwambia, nakwambia utageuzwa baada ya kupakwa mafuta utageuzwa.
Haleluya. Amina.
Na Biblia inasema Sauli alipogeuka tu, ghafla roho ya Bwana ilimjilia Sauli, na Sauli akaanza kutabiri, na watu wakasema, lini Sauli naye mwana wa Kishi amekuwa nabii?
Amina. Haleluya.
Kwa nini? Kwa sababu Sauli aligeuzwa na akawa tofauti na mtu wa kwanza. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba kuna mambo unatarajia yafanyike, kuna maisha unayataka, unatamani uzao mwingine, unatamani kubadilika kwenye maisha yako, lazima ugeuzwe kwa mujibu wa Biblia.
Haleluya. Haleluya.
Sauli sio yule wa zamani. Watu wanajiuliza hata Sauli amekuwa nabii, maana wajatarehe umeona Sauli amekuwa mpya. Kwa nini? Sauli amegeuzwa. Sauli amekuwa kiumbe kipya. Sauli sio yule wa zamani.
Haleluya.
Sauli sio mchunga punda.
Haleluya.
Sauli amegeuzwa. Alipokutana jambo la kwanza na nabii, alipokea kuwa mfalme, lakini roho yake iligeuzwa. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na roho yake ikageuzwa, maana roho ya Bwana ilipoingia ndani ya Sauli, Sauli akafanya nini?
Amen.
Akageuzwa.
Akageuzwa.
Kwa hiyo sio yule wa zamani, ni Sauli mpya. Na leo ninakuhubiri habari ya kugeuzwa. Ni kweli umejiuliza, nafanyeje viuno vyangu vibadilike? Nafanyeje tumbo langu libadilike, lizae watoto wema, viuno vilete watoto wema?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema kuna namna ya kugeuzwa. Sauli aligeuzwa akawa mtu mwingine.
Oh, haleluya.
Wakati unaishi duniani, kuna namna unahitaji kugeuzwa na kuwa mtu mwingine.
Kugeuzwa. Haleluya.
Wewe ni mtu wa kale, wewe ni mtu uliyezaliwa na mama yako, wewe ni mtu uliyezaliwa na baba yako.
Ndio.
Kuna jambo natakiwa lifanyike kwako.
Ndio.
Ni lazima upate kugeuzwa, ni lazima upate kubadilishwa, ni lazima upate kuwa kiumbe kipya.
Amen. Amen. Oh, amen. Ndio.
Lazima ya kale yapite, tazama yawe mambo mapya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Sauli akageuzwa na kuwa mtu mpya.
Amen.
Maanake sio yule wa zamani.
Amina.
Kitu gani kimemgeuza Sauli? Mafuta, anointing. Upako ulipoingia ndani ya Sauli kutoka kwa Samueli. Samueli alipopaka mafuta, Samueli alipoweka mafuta, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu alipoingia ndani ya Sauli, Sauli akageuzwa ghafla na tabiri, ghafla na upako wa Mungu, mpaka watu wanauliza huyu ni nani?
Amen. Yes.
Oh, nisikilize mtu wa Mungu, najua roho yako ni mbaya, najua unalewa pombe, najua binti unafanya ukahaba, lakini kizazi chako kitakuwa ni cha ukahaba. Kama usipogeuza itakuwa ni kahaba.
Oh,
Usipobadilika baba, watoto wako watakuwa kama wewe ulivyo. Lakini lazima ugeuzwe na kizazi chako kibadilike. Kama Biblia inasema Abrahamu alitoa sadaka, na Lawi aliyekuwa kwenye viuno vya Ibrahimu naye alitoa sadaka.
amen.
Manake leo nasema kwa jina la Bwana, wewe ukigeuzwa na vizazi vyako vitageuzwa.
Amen.
Wewe ukibadilishwa na vizazi vyako vitabadilishwa.
Hallelujah.
Sauli alibadilishwa yeye na nafasi yake ilibadilishwa, akatoka kutafuta punda na kuwa mtumishi wa Bwana na kuwa mfalme wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mahali Mungu anakutafuta.
Amen.
Ugeuzwe. Najua mpendwa, moyo wako hujageuzwa.
Amen. Amen.
Natamani upate kugeuzwa, roho yako ipate kugeuzwa, mwili wako upate kugeuzwa, tabia yako ipate kugeuzwa. Lazima upokee mafuta, lazima upokee nguvu za Roho Mtakatifu, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako.
Amen.
Nisikilize, twende kwenye kitabu kimoja, mtumishi wa Bwana, Yohana sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu anasema nisikilize Nikodemu.
Amen. Amen.
Wewe Nikodemu ni mtu mkubwa sana na ni msomi, unawezaje kuto kuangamua mambo haya?
Ndiyo.
Anasema nisikilize, lazima uzaliwe mara ya pili ndipo unaweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Raha hujazaliwa mara ya pili, hauwezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Nikodemu anamuuliza inawezekaneje? Anasema ni kweli Nikodemu, haujui, ni pamoja na kwamba umesoma Biblia, lakini lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili.
Mara ya pili.
Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Mwili ni roho.
Nisikilize mtu wa Mungu, msikilizaji, anasema wewe Nikodemu umezaliwa kwa mwili, lazima uzaliwe ni kwa roho. Kuna mahali Nikodemu ajui anazaliwaje, anauliza je, nitaingia tumboni kwa mama yangu alafu nizaliwe upya?
Amen.
Anasema hapana Nikodemu, lazima uzaliwe kwa Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji, nataka nikwambie, ninajua unayo dini yako nzuri na umebatizwa vizuri, lakini umezaliwa bado hujazaliwa mara ya pili.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Nazungumza habari ya kuokoka, nazungumza habari ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen.
Uzaliwe mara ya pili, uwe kiumbe kipya tena.
Amen.
Maana Nikodemu mkuu wa dini alilazimika kuokoka tena, na wewe unalazimika kuokoka tena.
Amen. Oh, hallelujah.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya dhambi. Huko kanisani unaloga, huko kanisani unaiba, huko kanisani unabeba mpaka sadaka, huko kanisani unazinzi.
Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe hujazaliwa mara ya pili, wewe una laana kabisa.
Ndio. Ndio.
Lazima uzaliwe mara ya pili, ugeuzwe kuwa kiumbe kipya.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kandarabashika, lazima ugeuze kuwa kiumbe kipya, manake kuingia kanisani haitoshi.
Yes. Ndio. Amen.
Nikodemu ndiye mkubwa, Nikodemu ndiye msomi, anamuuliza Bwana Yesu nakuache. Yesu anasema lazima uzaliwe mara ya pili. Najua unafundisha dhehebu, najua unafundisha dini yako, lakini haujazaliwa mara ya pili. Nisikilize, huwezi kushinda dhambi kwa dini, huwezi kushinda dhambi kwa kwenda kanisani.
Ndio.
Unashinda dhambi kwa kuokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema tazama, Sauli alipojazwa Roho Mtakatifu, oh, Bible inasema Sauli akageuzwa akawa mtu mwingine. Nikodemo alipoulizwa, Yesu anasema wewe unatakiwa kujua, hata wewe hujui, lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uokoke, lazima ugeuzwe, umkiri Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Yes.
Uzinzi utakoma, uchawi utakoma, uizi utakoma, tabia mbaya itakoma, la sivyo utaendelea, utaenda kanisani, utaenda asubuhi, utaenda jioni, na dhambi ya ukuachi, dhambi inakimbia kuokoka, dhambi inakimbia Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Sikiliza, anasema lazima uzaliwe. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho na roho. Najua ulizaliwa na mama yako, na mimi nilizaliwa na mama yangu na baba yangu. Nilifanya dhambi kama unavyofanya dhambi, nilicheza disco kama unavyocheza disco, niliiba kama unavyoiba, nilikuwa mwasherati kama ulivyo mwasherati, lakini nikazaliwa mara ya pili.
Yes. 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 Yes.
Dini haikunisaidia, dhehebu haikunisaidia.
Hallelujah. Yes.
Yuko Yesu aliye hai, liko jina la Yesu aliye hai.
Hallelujah. Hallelujah.
Nilipookoka nikageuzwa, nikajazwa Roho Mtakatifu na roho yangu ikageuzwa, nikawa mtu mpya.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Anaambiwa ya kwamba utageuzwa na kuwa mtu mwingine, manake hautakuwa wewe.
Mwingine. Yes.
Tazama, ya kale yatapita na wewe utakuwa kiumbe kipya, na watu watakushangaa, huyu alikuwa kahaba jana, huyu alikuwa ni mwizi jana. Haijalishi watu wamekukatia tamaa, Yesu bado hajakukatia tamaa. Haijalishi watu wamekuchoka, Yesu bado anakuhitaji.
Oh, yes.
Haijalishi uko kwenye hali gani, lakini bado Yesu anakutafuta. Lazima ugeuzwe ili ulete uzao uliogeuzwa, lazima utakasike.
Yes.
Nilikwambia Bikira Mariamu, na ndio maana anaitwa Bikira, alijitunza na Mungu alipotazama akaona kuna tumbo safi pale.
Yes. Hallelujah.
Oh, Mungu anataka kutembea na wewe, lazima ugeuzwe ndani yako, roho yako igeuzwe.
Oh, yes.
Maana Biblia inasema akageuzwa roho yake, roho yake ikageuzwa. Na mimi nataka roho yako igeuzwe, maana huwezi kujizuia kunywa pombe mpaka roho yako imegeuzwa. Huwezi kujizuia kuzini. Najua baba una mke lakini bado na kimada, baba una hela lakini unaishi kama maskini. Kwa nini? Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya.
Ndio.
Dhambi haina msomi, dhambi haina tajiri, dhambi haina maskini, dhambi haina kilema.
Hallelujah. Ndiyo. Yes.
Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Dhambi imetesa wasomi wengi, dhambi imetesa watajiri wengi.
Hakika. Hakika. Hakika.
Hawezi kushinda dhambi isipokuwa umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, umegeuzwa kuwa mtu mwingine.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Pendwa, una hela lakini unateseka, una hela lakini unapata tabu, ni msomi lakini unalala umelewa, mpaka ndoa yako ni chungu, mpaka mke wako anasikitika, nilizaliwa na nilioana na kitu gani?
Hallelujah. Yes.
Dhambi ni mbaya, lazima ugeuze kwa jina la Yesu.
Yes.
Yuko Yesu ali hai peke yake anaweza kukugeuza.
Amen. Ndiyo.
Yeye aliyenigeuza atakugeuza na wewe. Oh, rapa sakanda ramusika.
Hallelujah. Yes, Lord.
Nisikilize mtu wa Mungu, na shuhuda nyingi za kushuhudia, lakini Yesu anao uweza, Yesu anazo nguvu, anaweza kugeuza moyo wako ulioharibika, huyo moyo wako uliotekwa na waganga, unazunguka leo mganga huyu unaona wezi, kesho mganga huyu unaona wezi.
Hallelujah. Hallelujah. Ndiyo. Hakika. Hakika.
Nasema uje kwa Yesu aliye hai, ugeuze, umwamini Yesu, ugeuze, uliamini jina la Bwana.
Hallelujah. Amen.
Ukijazwa Roho Mtakatifu utakuwa ni mtu mwingine. Matendo ya Mitume na ile sura ya 9, sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 na 18. Tuone mtu mmoja jangili, mtu mmoja katili aliyegeuza, mtu mmoja ambaye watu walimwogopa, mtu mmoja ambaye watu walimkimbia, mpaka watakatifu walimkimbia, lakini yuko mwanamume Yesu alimgeuza moyo wake, akasema niko hapa.
Yes.
Rapa sakandaramasika.
Oh, Jesus.
Huyo alikuwa muuaji, mpaka watu wanakimbia, mpaka kina Filipo wanakimbia, akina Anania wanakimbia. Anania anasema nawezaje kuja kwako?
Yes.
Siwezi kwenda Mungu kwa mtu huyo, maana huyo mtu ni hatari, ameua watakatifu, watu wanakimbia, na ana barua mkononi mwake, anaenda kuangamiza wateule.
Yes. Ndiyo. Hakika.
Bwana, ninaomba nisiende. Bwana anasema hata huyo aliitwaye Sauli ambaye ni katili, anaua watakatifu, nimeugeuza moyo wake Sauli.
Oh.
Huyo Sauli aliyekuwa anakuja Dameski kwa ajili ya kuangamiza wateule, Bwana anasema rapa hebu soma mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9 mstari wa 17 na 18 nasoma.
Kandara masaka rika sakara makuri ya masaka. Ndiyo, ndiyo,
Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
yes, ndiyo, ndiyo, yes, hallelujah, ndiyo,
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
yes, hallelujah, Akajazwa, hallelujah. Biblia, hallelujah.
Amina.
Biblia inasema akajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Alipojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema magamba kwenye macho yakamwanguka na akaanza kuona nuru.
Hallelujah.
Na saa hiyo Sauli akageuka, akaanza kuhubiri Injili. Ni nani alitarajia jeuri ya Sauli angeweza kuhubiri Injili?
Hallelujah.
Ni nani alitarajia Sauli anaweza kugeuzwa?
Hakuna.
Yeye aliyekuwa shahidi mwaminifu wakati Stefano anauawa na kushika mavazi yanayomua Stefano, lakini Jehova anayemiliki na kutawala akageuza moyo wa Sauli.
Yes.
Ni jioni ya leo anaweza kukugeuza baba, ni jioni ya leo anaweza kukugeuza mama, ni jioni ya leo anaweza kukugeuza binti.
Hallelujah. Amina. Ndiyo. Hakika.
Sauli aliye katili, Bwana anageuza moyo wa Sauli. Bwana anageuza moyo wa Sauli katili kabisa. Anamwambia Sauli, huwezi kushindana na mimi. Baba, huwezi kushindana na Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa jioni ya leo, na mimi nitakuombea na kukuongoza sala ya toba, ili Bwana augeuze moyo wako, Bwana augeuze umateka wako, Bwana augeuze hali yako ya kuchoka.
Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana Sauli alipogeuza, Biblia inasema tazama, yule bwana Anania akamfuata akamwambia Bwana. Bwana alipomtokea anamwambia Anania, nenda, huyu Sauli ameona kwenye maono ya kwamba kuna mtu anaitwa Anania anakuja, anakuja Anania, mwekee mikono. Anania anasema Bwana, hapana, siwezi kwenda kwenye nyumba ya yule, kwa hiyo Bwana ni muuaji, siwezi kwenda, ni muuaji. Watu wanakuogopa, watu wamekukatia tamaa, lakini Bwana hajakukatia tamaa. Watu wamekuchoka, Bwana hajakuchoka.
Hallelujah. Yes.
Wakati mpaka mitume hawataki kumwona Sauli, Bwana anasema hiki ni chombo kiteule, huyu nimemwandaa kwa ajili ya kazi yangu. Biblia inasema akaenda akaweka mikono, akajazwa Roho Mtakatifu. Alipojazwa magamba yakadondoka kutoka kwa macho yake, akawa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Ndiyo.
Tazama yamekuwa mapya.
Mapya.
Na ninatabiri kwa ajili yako, ya kale yatapita, tazama yatakuwa mapya, utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Hallelujah.
Na huyu ni miongoni mwa watu waliopiga injili kuliko mitume wengine, ameandika nyaraka kuliko mitume wengine, lakini alikuwa ni mtu katili sana.
Hallelujah. Yes. Ndiyo.
Lakini Bwana aligeuza roho yake, Bwana aligeuza moyo wake.
Hallelujah.
Leo Bwana atakugeuza, leo Bwana atageuza maisha yako, leo Bwana atageuza njia zako, leo Bwana atageuza mapito yako.
Hallelujah.
Wakati watu wamekukatia tamaa, Bwana wangu hajakukatia tamaa, Roho Mtakatifu hajakukatia tamaa, ataingia ndani yako na kukugeuza na kuwa mtu mpya.
Hallelujah.
Na tazama ya kale yatapita, tazama yatakuwa mapya, na wewe utageuka.
Yes.
Sauli alipotoka pale, bado mitume wanamwogopa, maana alikuwa ni mtu hatari. Wewe ni jasiri zaidi ya jasiri. Yuko Mungu aliye hai, ripa saka ndarabasaka, yuko Bwana wa kukuokoa baba.
Ndiyo. Yes. Yes.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usihangaike kwa waganga, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, tuomba kwa ajili yako. Mama, umekuwa tasa, yuko Yesu aliye hai. Walikuweko matasa wake za Ibrahimu, walikuweko matasa wake za Isaka, walikuweko matasa huko kwenye Biblia kina Hana, lakini waliondolewa utasa.
Hallelujah. Yes.
Bwana atakuondolea utasa ukimwamini Bwana. Yeye Bwana atajifunua kwako siku ya leo.
Yes.
Natamani niombe kwa ajili yako, natamani nikuongoze sala ya toba sahihi, ukaokoke na kumwamini Yesu.
Yes. Ndiyo.
Uliye tayari kuokoka, nifuatishe sala hii sahihi, na mimi nitaomba kwa ajili yako, na nikimaliza kuongoza sala toba, nitaenda kuomba kwa ajili yako, ili Bwana kufungue kwenye vifungo vyako vya shida na laana na mateso mazito katika bonde hili. Yuko Yesu aliyepandishwa Golgotha, na ninaomba kwa jina la Bwana upate kunisikia sahihi.
Yes. Oh, hallelujah. Yes.
Azimisha moyo wako, rejesha moyo wako, sikiliza kwa redio na unifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Nioshe Bwana Yesu kwa damu yako, wewe uliyekufa na kufufuka ukashinda kifo na mauti, katika jina la Yesu ali hai. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ni rehemu na unijaze nguvu za Roho Mtakatifu wako. Karibu Roho Mtakatifu na ingie ndani yangu na unigeuze sasa kama ulivyomgeuza Sauli, na unigeuze sasa kama ulivyomgeuza Paulo, niwe kiumbe kipya, ya kale yapite, tazama yawe mapya, katika jina la Yesu sema amen.
Jesus, Jesus. Oh, hallelujah.
Mahali unaumwa, weka mkono wako sasa, tuombe kwa ajili yako na mtumishi wa Mungu Kasulu Nyondo. Oh, Roho Mtakatifu, my Lord, my God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes,
Bwana Yesu, umemwangalia mama yule, umeangalia baba yule, umeangalia binti yule, umesikia mateso yake na umesikia kilio chake nyakati na majira mengi, lakini wakati wa usiku wa leo, Bwana wa majeshi, tunamwinua mbele zako.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Tunajua ya kwamba Bwana, hata uliposhuka Bwana wa uzima kaburini, ye Bwana, tazama, ulishuka kuikamata na kuifunga kazi za giza, ili ya kwamba mamlaka zote za giza za mapepo na majini na kila namna ya hila zote za adui ziweze kushindwa kwa mwanadamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea uzima uliyegusa kwenye eneo linaloleta shida. Pokea uzima kwenye hilo tumbo. Pokea uzima kwenye hizo mbavu. Pokea uzima, uvimbe uyeyuke sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ali hai. Vimbe uyeyuke kwenye huo mwili wako, tumbo lipokee uzima, kichwa kipokee uzima, miguu iliyopoza ipokee uzima katika jina la Yesu.
Nasi tunasimama mbele za Bwana tukitangaza uzima kwa ajili ya kina mama wanaoumwa matumbo ya uzazi, kwa ajili ya kina baba waliofilisiwa kwa hila na yule mwovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, yes, yes. Hallelujah. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Baba, tunavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikiwa kazi zote zilimalizika msalabani, ikiwa mateso yaliishia msalabani, ikiwa ugonjwa ulimalizia msalabani, nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunatangaza uzima, maana Yesu Kristo amesema ya kwamba uwe na uzima na unawe na uwe nao tele.
Yes, yes, yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima unaouma macho, pokea uzima unaouma masikio, uwe mzima katika damu ya Yesu. Kumwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na unasema sema neno tu na mgonjwa utapona kwa jina la Yesu.
Nasi kwa jina la Bwana tunakuja kuharibu hizo kazi zote, tunavunja, tunatowesha kila nguvu iliyokushikilia, iliyoshikilia maisha yako, iliyokuburuza kwenye dhambi, iliyokuburuza hata unatembea kwenye laana, iachie sasa kwa jina la Yesu Kristo, iachie sasa kwa moto na damu, iachie sasa kwa moto na damu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Dhambi yako ikuachie, laana ikuachie, vifungo vikuachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue, damu ya Yesu kufungue na uwe huru kuanzia sasa, uwe huru kuanzia sasa, vifungo Vya giza vikuachie na uwe huru in the name of Jesus, na ukainuke binti na kuwa mshindi.
Tunaachia moto, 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 moto. Tunafungua maisha ya mabinti, tunafungua maisha Ya mabinti wamepelekwa mahali wasikokutaka na nguvu za giza, wamepelekwa mahali wasikokutamani, hata wenyewe wanajificha. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaweka huru kwa moto na damu ya Yesu Kristo.
Akili yako ikarejee, akili yako ianze kuelewa shuleni katika jina Yesu. Tunaomba sahihi na kukushukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya wasikilizaji, asante kwa wewe ambaye umetusikiliza tangu tulipoanza hata mahali tulipoishia.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza uzima na ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu wa mbinguni na akubariki sana, na tunakukaribisha Jumamosi ijayo saa 1 kamili mpaka saa 1:30.
Yes.
Mungu akubariki, asante sana.
Amen.